Waislamu, al-asilatu wal ajwibatu al-usuliyya ala al-aqidati al-wasitiyya, maswali na majibu ya kimsingi ambayo yanapatikana katika kitabu al-Aqidati al-Wasitiyya. Hiki kitabu malengo yake ni kumweka mtu katika itikadi nzuri. Kuzaliwa Muislamu tutazaliwa, lakini kufa tukiwa Waislamu ni jambo lingine, sio jambo lepesi, ni taufiki kutoka kwa Allah. Mungu wakati anazungumzia habari za waumini aliwaita kwa wito mtukufu wenye karama, akamwambia alladhina amanu ittaqullah, enyi mliomwamini Allah mcheni Allah. Kisha akawaambia hao hao waliomwamini Allah, akafika anawaambia lakini msithubutu kufa na ilhali mwe sio Waislamu, mkifa mfe Waislamu. Lakini kumbukeni, mbona aliwaita kuwa ni wacha Mungu? Alafu mwisho anarudi anasema mkifa mfe Waislamu. Kwa hiyo kufa Muislamu ni jambo ambalo kila mtu analitaka, kila mtu analitaka, na sio kila mtu analifikia, na sio kila mtu analifikia. Kwa hiyo itikadi kama itikadi ndio inakufanya wewe ufe hivyo, ndio inakufanya wewe ufe hivyo. Waislamu ndio kitabu ambacho tulikuwa tunakisoma na tulichukua karatasi kadhaa tulikuwa tunazisoma, walillahi alhamdu wal minna. Baada ya kuwa tulisoma kitabu gani tukakimaliza, nikumbusheni al-ahkamu aljanaiz, yani hukumu za jeneza. Waislamu, tuko karatasi ya 41 katika hichi kitabu kinasema haddu tauhid. Haddu, kuna vitu 10 ukitaka kusoma elimu yoyote lazima uwe navyo, kama havifi au kuwa makini katika hivyo vitu 10, basi hiyo elimu utakuwa hauna nayo, utadai kuulisoma lakini hauna hiyo elimu. Cha kwanza taarifa, kutambua hicho ambacho unasema ni kitu gani, unasoma ni kitu gani. Kuna mtu anasoma kitu alafu kwa lugha yake hakijui. Umeelewa vizuri? Kwa lugha yake hakijui. Juzi nilihutubu nikamwambia watu, jamani, tuko mwezi wa Muharram, mwezi wa Muharram. Hili neno Muharram au neno haram likija nafasi fulani linaleta ukakasi, linaleta ukakasi. Mfano, mtu akikwambia wewe ni mtoto wa haram, ni tusi au sio tusi? Ha? Ha? Mbona mjibu? Ni tusi. Lakini kuna msikiti wa haram Maka, kuna msikiti unaitwa Masjidul Haram, msikiti wa haram. Mnasikia kama tatizo linaanzia kwenye taarifu. Hili neno hatulijui, hili neno hatulijui. Kwa maana hiyo haddu tauhid, yani taarifu, kumtambulisha mtu kitu. Haddu maana yake nini? Taarifu. Hizi maiki natumia maiki nini? Maiki nini? Kama hujazijua lugha yako ni shida, ni shida. Na ndio elimu. Kwa nini Waafrika tunaumia sana? Sababu ni hiyo. Unasoma kitu lugha ya mwenzako, kisha kikifika lugha yako unashindwa kufanya kukijua. Hichi kimetuumiza sana Waafrika, kimetuumiza sana. Wewe mtazame Mchina, ni engineer lugha yake hiyo ya Kichina, anatengeneza bilal. Kwa sababu gani? Mkopo, yani kutumia lugha ya mwenzako ni mkopo, na ndio maana hakuna mtu anaotaga anazungumza lugha aliyoisoma. Unaota unazungumza lugha ya mama, hauwezi eti unazungumza Kifaransa mdoto, haiwezekani. Unajua kwa nini? Kwa sababu lugha al-asl, lughatul ummi, lugha ambayo ulinyonya sio ile. Kwa hiyo utaota kwa ile ambayo ulinyonya. Sijui hapo nimeeleweka. Kwa taarifu, kutambulisha kitu. Kitabu, mnaona kitabu hichi ni kitabu. Kitabu maana yake ni kitabu. Afu katiba, katiba na kitabu vyote vina asili moja. Mnaona katiba ni neno la Kiarabu na kitabu ni neno la Kiarabu. Vyote hizi haya maneno asili yake ni nini? Ni katika kitabu. Kutubu muluku bani al-Abbas fil kutubi sabatun walam tatina min ba'dihim kutubu.
Akasema Jibal muluku bani al-Abbas fil kutubi sabatun walam ta'tina min ba'dihim kutubu. Akasema khiyarun idha uddu wa thaminuhum kalbu. Kwa neno hili kitabu lina maana yake. Sasa ukitaka kuliweka kwenye lugha yako ni nini? Mkusanyiko wa majeshi unaitwaga katiba. Mkusanyiko wa majeshi unaitwa nini? Katiba. Mkusanyiko wa mwandiko unaitwa nini? Kitabu. Mnasikia vizuri? Vyote vina asili. Kwa hiyo haddu tauhid, taarifu ya tauhid, anasema ma haddu tauhidi, taarifu, yani taarifu maana yake ni kutambulisha tauhid. Maana yake neno tauhidi lina maana, lina maana. Sa maana yake nini sasa? Kwa sababu ni maneno ya Kiarabu, lazima tuyajue kwenye lugha yetu. Neno tauhidi ni umoja, umoja. Wanasemaga mwe wote, hakuna mtu hapa iko msikitini akupitaga shule. Unasema wahidun ithnaini, mnakumbuka? Si mnakumbuka? Hii wahid ndio inarudi huko, ndio asili yake. Kitu kikiwa kimoja nini? Ni tauhid. Kitu kikiwa kimoja ni tauhid. Abu Yazid Tayalisi walimuuliza, tuambie kitu kimoja hakina cha pili, akasema Allah, Allah peke yake. Lakini kila kitu chenye kiko duniani kina mwenzake. Ukiwa mwanamume patakuwa mwanamke. Kwa hiyo tauhidi ni kitu kimoja, na kwa lugha al-ifrad, kuwa mpweke, upweke, upweke, si mnasikia Mkirundi wanasemaga kuigenga, maana yake ni huko mwenyewe. Ukitaka kujichagulisha arigenga, sawa, ni yeye mwenyewe ategamii chama wala yeye mwenyewe. Nadhani mnaelewa hapo. Kwa hiyo tauhid ndio maana yake al-ifrad, kuwa mufrad, umoja. Na huwa al-ilmu, huwa ilmu al-abdi wa itirafuhu wa itiqaduhu wa imanuhu bimufradi bitafarrudi rabbi, ni elimu ya mja na kukiri, kukubali na kuitakidi na kuamini ya kuwa Mola ni mmoja. Mja anatambua kisha anaitakidi kisha anaamini kisha anaamini. Hivi vitu viwili viko tofauti. Kuitakidi ndio kuamini. Watu wanaweza kuwa wanaamini lakini wakawa na itikadi mbovu, sio hivi? Hakuna katika Waislamu wenyewe wanaamini na wanasomu na Mungu akawaita ya ladhina amanu kutiba alaikum siyam na wakasaumu, lakini itikadi zikawa sio sahihi. Mnaelewa hapo? Kuitakidi sawa. Acha nitoe mfano. Nani alishamuona rais wa Burundi katika nchi kwa jicho? Hapa wenye wako msikitini, hapa wenye wako msikitini, mlishamuona rais kwa jicho lako? Alhamdulillah. Mwenye hajamuona anaamini kuwa yuko mzee na yuko kweli. Mungu amlinde, yuko sawa. Hivyo tofauti na itikadi ni kingine. Mmeshasikia? Tofauti na itikadi ni kitu kingine. Alkaba aje, wewe ulishaiona? Wewe hujaiona Alkaba? Wewe ushaiona? Nauliza, mle ndani ushakapaona? Hapa ndo tofauti. Lakini mwe wote mnaamini kuwa iko, siko? Nani aamini? Na pia ile kuzidi kuitakidi ndo imani ya ziada. Kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, Bikulli sifati kamali wa tauhidi, kwa sifa zake zilokamilika na umoja wake. Mungu sifa zake zimekamilika, Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa na huruma ni huruma kweli, hakuna mtu ana huruma kama Allah, hakuna. Ndio maana tuko wewe na muasi anakupa, watu wanamtukana anawapa, watu wanauana anawapa. Allah subhanahu wa ta'ala na umoja wake pia. Wadhalika wa itiqadu annahu la sharika lahu, na kuitakidi ya kuwa yeye hana mshirika. Sharik ni mwenza, mshirika. Sharikuka fil haya, mshirika wako katika uhai ni nani? Mke. Mshirika wako katika uhai ni mke, ndio mtu pekee unaweza ukafanya vitu kwake ambavyo hauwezi ukavifanya fasi nyingine. Wafikiria mtu mzima na akili zake na heshima zake, ikifika fasi anachukua nguo ya kwanza anaitoa, na ya pili na ya tatu na mpaka ya mwisho. Sharika hakuna tena, ni sharika, yani nisfu kal akhar, nusu yako nyingine, lakini hauwezi ukavifanya fasi nyingine. Kwa nini hauwezi ukafanya fasi nyingine? Kwa sababu huu ni nusu yako, ni ubavu wako, ni nusu ya maisha yako. Sasa kuitakidi kuwa Mwenyezi Mungu anamshirika, kwa hiyo fi kamali, katika ukamilifu wake Mwenyezi Mungu vyake vyote vimekamilika. Akitaka kitu hakuna nusu nusu. Mvua itanyesha, wewe utatafuta sasa yako, hayo utasema wewe mwenyewe, lakini yeye itanyesha tu. Wewe ukitumia hayo mameteo yako utajua mwenyewe, lakini kwake yeye itanyesha. Allah subhanahu wa ta'ala anagawa. Wafikiria ugawaji wa Mungu, mmeuona jamaa? Kuna nchi hivi zina joto mpaka wanataka kuchanganyikiwa, tena za wazungu. Waziwie sasa, sio kuna nini ya kutumia sijui nini, waziwie waje wapate hali ya hewa kama yetu. Warabuni wanachanganyikiwa. Kuna mtu mmoja katika nchi za Warabuni amemsawia mtoto wa Allah, wakina mama Mungu nao anawaona. Kaenda supermarket, kafunga gari, ka block. Unajua si katoto kanawekewaga kiti cha nyuma huko. Hapa kwetu ndo tuna nini, unabeba mtoto penye una nini, lakini kule ni marufuku kumweka mtoto kiti cha mbele, tena awe na kiti chake. Kachukua katoto amekwenda supermarket, amekaacha nyuma mkiti chake. Mwanamke kama mwanamke ameingia hivi, amepaka zile nini zao, anataka kuingia supermarket, zile shughuli shughuli zikamsahawisha kale katoto, akatoka nje ya gari, akazima gari, akabloki gari, akaenda. Ile mwendo wa kwenda dakika 10 kalisha kauka 10 tu. Aliingia supermarket anachukua kitu kimoja 10 safari hivi. Ni shida kubwa, yuko jela kwanza, wamemziwia, tuambie mtoto umemuua. Mimi sijaua mtu, atwende kwanza, hayo utajua mwenyewe, hayo utajua mwenyewe, lakini tunaenda kwanza ukae, unaua mtu. Ukweli wa mambo, hakuna mzazi anaweza kaua mtoto, lakini uzembe nao unawezekana upo, hata kama qadar ilitambua hili. Wa anahu dhu al-uluhiyya wal ubudiyya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mwenye uungu, yani anayestahiki kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal ubudiyya, na yeye ndio mtendaji. Hakuna kitu mtafanyaga duniani eti Mungu akukitenda, hakuna. Wafikiria corona iliisha, Mungu ndo anabadilisha. Wewe unafikiri angewaacha vita ya Ukraine si ndio imalize Ukraine nini corona, mnakumbuka? Lakini walikuwa wanatangaza wanakufaga watu ngapi? 10,000 10,000 kwa siku. Kiama kinafika hicho, uongo mtupu. Matokeo walivyoanza kupigana ikafika inaisha. Kwa nini? Hakuna mtu ana uwezo wa kuendesha ulimwengu wa Mwenyezi Mungu. Yeye hataki, chenye atataka ndio kitakuwa. Allah pekee yake. Venezuela mnasikia yaliyotoka, Mwenyezi Mungu atukinge. Zilzali ilipigwa mpaka mtu anakimbia itaji inamkuta iko anakimbia. Allah pekee yake. Kwa hiyo Mungu mgawaji, anagawa hali ya hewa ngumu huku, wengine anawapa njaa, maisha yanakuwa magumu huku, anatugawia.
Hivyo unafikiria kama ingelikuwa zile baridi maneje ya Europe, si tungeishije ndugu zangu? Tuseme kweli. Lakini anagawa huku, mtakula neje huku huku, wanaishi vizuri, hatuna shida. Halafu huku anatugawia maisha yetu duni, maisha duni, halafu kule anawapa maisha yao, halafu sisi wote tunategezana, nani atakuja? Chambo cha rais wa Russia aliwaambia, mimi nashangaa wa Afrika, hata tukivigeuza hivi waje huku na si twende kule, baada ya miaka 10 watataka tena warudi huku. Kweli ndio uhakika wa mambo. Kwa ndugu zangu Waislamu, dhul uluhiyya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio ana haki ya kuabudiwa na uumbaji ni wake. Tauhidur rububia, tauhidul uluhiyya ni tauhidi ya ibada. Zamani wakati kwa tunasoma hapa kwetu hapa bara kukadiria tu walikuwa wanatuambia tauhidi ya ubwana, sio ubwana, tauhidi ya umungu. Kisha tauhidul ubudiyya, tauhidi ya vitendo. Kuna tauhidi ya vitendo. Mfano, aliyeumba mbingu, mlishagasikia kuna nchi hata moja iliwahi kusema tumeumba mbingu? Ha? Mlishawahi kusikia kuna nchi inasema tumeumba mbegu za kiume? Wanachukuaga kwa mwanaume waumbe zao. Mnasikia vizuri? Wanaichukua wanaunganisha unganisha, kweli mtoto anakuwa, lakini tunataka utumie yako, hapana ya mtu, leta yako. Haiwezekani. Sababu hivi ni Mungu tu peke yake, hivi ni Mungu peke yake. Ala khalqihi ajmain, kwa waja wake wote. Kuumba, kuabudiwa ni lazima uitakidi kuwa ni vya Mungu, waja wake waamini hivyo na kukubali. Hakuna mchango wa binadamu yoyote ana uwezo wa kuweka katika hivyo vitu. Mlishaga usikia ardhi ya mtu, wao wenyewe tuliikuta na tutaiacha, tuliikuta na tutaiacha. Maji ya mtu, na ndio maana mmoja wa mataifa unasema hakuna maji ya mtu, maji ni yani ni ya wote, hali ya hewa ya mtu. Kuna watu wengine tungekuwa tunapumua kupitia hali ya hewa zao tungekufa. Kuna mtu tu ukipita na kuchukia unamchukia basi tungekufa. Lakini Mungu akaweka usawa, wewe hata njia kwanza ya kwenda kwake kwa Mwenyezi Mungu haipiti kwenu, haipiti kwenu. Mtu anasema sijui nani, watu wananichukia, sasa wewe unataka wakupende? Huyu Mungu wao anamtukana, wewe wakufanyaje? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, vitendo vyote hivi mnaviona, mvua kunyesha, jua kuwaka, hakuna jua la mtu lipo, jua la nchi fulani lipo, ha? Lipo? Hakuna maji ya mtu fulani, yani maji yangu haiwezekani. Ndio maana ukitaka kuyaziwa ulimwengu mzima tutapigana mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kuruhusi maisha ya watu, na haya maisha Mungu ndo kayaweka. Kwa hiyo hivi ambavyo alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima uitakidi kuwa hakuna mtu anaweza akathubutu kufanya nini? Kuumba. Eti wameumba binadamu, wallahi haiwezekani. Walete mbegu zao, wanatumiaga zile za binadamu tu zile, lakini hawana uwezo wa kuandaa zao. Jua ni la Allah, mwezi ni wa Allah, na akawaumbia ujuzi wao. Ndio hizi ndege tunapanda na nini na nini, yeye ndio kawapa ujuzi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suala la 45, ma hiya aqsamu tauhidi inda man yajmauha thalathatu aqsam. Ma tauhidi imegawanyika sehemu ngapi kwa yule ambaye anasema Tauhidi inagawanyika sehemu tatu, maana kuna wanaosema sehemu mbili, kuna wengine wanaosema sehemu tatu, mpaka wakafika hata kwenye nne. Wala lumu wengi walizungumza tauhidi imegawanyika sehemu tatu. Tauhidu rububia, tauhidi ya vitendo vya Mungu, vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu alituumba, mnaona jinsi alituumba. Tukienda kwenye kioo, kila mtu anaonaga yeye ndo mzuri. Mungu aliweka ufundi wake kwenye kuumba. Hakuna mtu aishaga sema mimi ni mbaya. Hakuna, hakuna. Sijui nyinyi mnajionaga mkienda kwenye kioo mnaonaga aishaga tokea mtu anasema yeye ni mbaya. Wakilisema wanakuwa wanatafuta franga. Kuna wakati mashindano ya watu wabaya Tanzania, Mwenyezi Tanzania nayo Mwenyezi Mungu ainini aiongoze. Paliwe kufanyika mashindano ya watu wabaya. Kuna mwimbaji mmoja asili yake ni Kongo na yeye alikuwaga, wakasema ametoka wa pili, alikasirika sana. Mimi nimetoka wa pili, mimi ndo wa kwanza. Anaitwa nani? Nikumbusheni lile jina. Aisha kufa. Remmy Olonga, kama Remmy Olonga alikuwa anatisha kweli kweli, lakini ndio hivyo walivyotoka wa pili, akapeleka nini, akaona kama mahakama haikutenda haki kwa sababu wa kwanza haoni kama yeye ni nani, yeye anamshinda wa kwanza ubaya, naye yote ni nini? Ni kutafuta tu pesa. Maana kwenye pesa mtu anaweza akatupa na kabila lake. Wewe uko kabila fulani, kwambia hata mimi ni hili, hata kama ni lidogo. Hapa kwetu kuna watu, kuna kabila ni dili, mnajua kuna kabila likosagi wabunge, si mnavijua hapa kwetu ha? Kuna kabila panapatikanaga wabunge sita wao, kabila limoja hivi. Sasa kuna watu wanapambanaga, mimi ndio kabila halijulikani, halisemwagi, mnavijua. Mtu anapambana ili apate juu, apate ile nafasi. Mnaona vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ya pesa. Sasa pesa inaweza kumfanya mtu aseme chenye anakitaka, lakini asili yake inabaki pale pale. Wal aslu albaqa'i ala ma kana, asili inabaki kwenye asili. Kwa hiyo tauhidu rububia, tauhidi ya vitendo vya Mungu, gisi Mungu alituumba ndio gisi itatoka. Wewe utafanya uje na sura yako wewe mwenyewe, haiwezekani. Kuna siku mtu eti anazaa, mnasikia iko na kokota pua la mtoto, hamjabisikia ikokote ili pua. Mimi na binadamu wana utundu, wana utundu kabisa. Kokota pua la mtoto liweje sasa? Hakuna mtu anapumuliaga kupua la mwingine. Jisikie fier kwa maumbile aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa wakianza kujihisi kuwa mimi maumbile yangu mbona hivi? Haiwezekani. Mungu alijalia maumbile ya watu warefu, maumbile ya watu wafupi, maumbile ya sura pana, sura ndefu, yote yako. Sasa wewe unakuja kukataa vitendo vya Mungu alivyoviweka kwa binadamu. Mwanangu wa kwanza anaitwa Swale, wa pili anaitwa Swale. Nipata mawaidha makubwa sana. Alikaa mwaka na miezi 6 hajatoka chini, hatoki chini mtoto. Itakuwa hivi ni mrefu hata kwangu mimi, hatoki. Wananiambia sijui fanye hivi, naambia mimi nataka nione mwisho wake, atatokaga watoto huko mkorofi. Naambia mimi niachie, si mwanangu, nataka nione atamaliziaga huko huko chini. Yaani wale watoto ambao wanachelewa kutembea, siku alitembea sikawa shida, anaruka huku anapita huku, masufuria anapitiliza. Nikamwambia mnayaona yale ambayo mlikuwa mnazungumza, mnaona sasa. Akitoka huku anamruka mama yake, mara amepitua kitu, ya Allah, imekuwa. Nikamwambia si mlimsema, acheni sasa miao, acheni kugusi maumbile ya Mungu. Siku nyingine mtoto anazaliwa, unajua kila mtoto akizaliwa hapa panakuaga panani, wanaleta kaburimbo kama ni waweke, ya hapo mifupa ya binadamu, kichwa kina mifupa, akiwa mdogo haijakaza, lazima papige pige. Mnaweka kitu gani hicho? Nikatoa kwa sababu hawaamini. Waislamu wa tauhidul asma'i wa sifati, na tauhidi ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu ana majina, mnajua Yale ambayo tunayajua ni 99 na kuna yale ambayo hatuyajui aliyaficha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua zake, Allahumma inni abdika ibni abdika ibni amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uk ana as'aluka bikulli ismin wa laka sammaita bi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika au istatharta bi fi ilmi al-ghaibi indak. Na kuomba kwa jina ambalo unaweza kuwa uliliweka katika kitabu hatulijui. Mwenyezi Mungu ana zaidi ya majina 97. Na hayo majina yake ala thalathati aqsam, yamegawanyika sehemu ngapi ya Sufia? Tatu. Kuna majina ambayo huwezi ukajipanga, na kuna majina ambayo unaweza ukajipanga, na kuna majina ambayo unaweza ukajipanga na unapata dhambi. Hii migawanyiko mnaweza kuwa mmeifahamu. Kuna majina ambayo unaweza ukajipanga, hapo sawa, hakuna shida wala upati dhambi. Na kuna majina ambayo ukijipanga unapata dhambi, lakini unaitwa. Na kuna majina ambayo hauwezi ukajipanga hata utaki. Majina ambayo unaweza ukajipanga kama Malik. Hamjasikia mtu anaitwa Malik? Na wakati wa Mtume kuna sahaba alikuwa anaitwa Malik. Malik ni jina la Mungu, si alisema Maliki yaumiddin, si alisema Mwenyezi Mungu, jina la Allah Malik. Lakini na binadamu unaweza ukajipanga Malik. Kwa hiyo wakati wa Mtume palikuwa sahaba anaitwa Malik, na pakawa imamu baada yake anaitwa Malik, na mpaka leo watu wanaitwa Malik, ni vya kawaida. Na kuna majina ambayo ukijipanga unapata dhambi, mfano Rahman. Sikusema Abdurrahman, msichangie hayo mambo. Abdurrahman ni mja wa Rahman, nasema Rahman ili neno tu Rahman hii. Ukijipanga unapata dhambi. Musailama al-Kadhab aliwahi kujipanga akapata dhambi mpaka Abul Fida katika maneno yake Ibn Kathir anasema lamma tasamma bismi Rahmani, wakati alijiita jina la Rahman, kasahu Allahu jilbab al-kadhib, Mwenyezi Mungu alimvika jilbabu ya uongo, ikawa hauwezi ukamwita mtu ukisema Musailama wa mtu mpaka uzidishe kaneno kangine kadhab, Musailama muongo, Musailama muongo. Kwa hapo tumeshapata migawanyiko ya mingapi? Miwili. Migawanyiko ya tatu, kuna majina huwezi ukajipanga, haiwezekani. Mjitahidi mpime muone Allah mumlishakasikia mtu anajiita Allah hata kwa utani na wasazi wasare hawaendagi huko pako wasazi Warabuni pako wasazi nani inawezekana, lakini haiwezekani, hilo haiwezekani. Mtu anaweza akajipanga Kahar. Kahar ni jina la Mungu, lakini utapata dhambi ukijipanga. Lakini kuna lingine ya Hayyu ya Qayyum, mlishaka kusikia wakati wa Andalus kuna mtu alimwitaga mfalme wa Andalus eti ni Kahar, ma shi'ta lamma sha'at al-aqdar fahkum fa anta al-wahid al-qahhar. Anampanga mtu nini mfalme. Kwa hiyo majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifati wa sifatuhu, na sifa zake Mwenyezi Mungu, sifa za Mwenyezi Mungu ziseme, zitumie gisi ziko, usizidishi, usiongezi, usikomenti, usifikirini. Mwenyezi Mungu amesema yeye ana huruma, basi ishia. Mwenyezi Mungu anasema yeye ni mwenye nguvu, basi ishia. Mwenyezi Mungu anasema yeye halalaki, ishia hapo hapo. Wewe unataka kusema halali, unataka kulinganisha na sisi? Hana mwanzo, hana mwisho, Allah pekee. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hizi sifa zake. Wa regle katika itikadi inasema amiruha kama jaat, zipelekeni hizi sifa zake kama jinsi zilivyo. Tena zote ni tauqifia, na majina ya Mwenyezi Mungu tauqifia. Gisi yako ndo gisi miachi. Wewe usicomment, usiingizi, usileti rai. Kuna ndugu zangu Waislamu, wa tauhidul uluhiyya. Kwa tauhidi zimekuwa ngapi hapo? Mbili. Rububia ambayo ni ya vitendo vya Mungu, kila kitu kiko duniani likitenda Allah.
Alikitenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi nani aliumba binadamu? Nani aliumba binadamu? Malaika, majini, vyote aliviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Katika uumbaji wake ni hatari sana, isipokuwa ahlu siyar wa tarikhi ndio wana mambo mengi. Ukisoma historia na tarikhi lazima kwanza uwe na itikadi nzuri, ukiwa na mbaya ni shida. Nasema katika safina tu Nuh, safina ya Mtume Nuh alayhi salam, palikuwa vitu viwili viwili, vitu viwili viwili, lakini lam yakun fiha khinziran, hapakuwahi kuwa ni nguruwe, haikuwahi kuwa. Ilikuwa iko wapi? Wanadai kuwa eti ilitoka kwenye kinyesi. Mmeshasikia ahlu siyar wa tarikh, wallahu aalam, mimi sijui, lakini vimeandikwa hivyo na wao wana mambo wa jamaa. Wa tauhidul uluhiyya, na tauhidi ya ibada. Wakati tunamwabudu, tunaabudu, tuko hapa, mmekuja kufuata nini hapa sasa? Kama isingekuwa Mungu msingekuja, sawa? Kama isingekuwa Mungu msingekuja. Kwa hiyo kilichowaleta hapa ni kwa sababu ya Mungu. Tupako fasi nyingi ya kuendelea, si ni dimashi pako mipira nasikia. Juzi juzi tu nimeswali msikitini alfajiri, nikaona watu wanatoka wanakimbia, mimi si nikajua kama labda msikiti umewaka moto alfajiri. Wallahi dunia naye na mengi. Sasa wakati wanatoka na mimi nikawafuata lile kundi, lakini mimi naona wanaendelea, pako nini? Wakasema Kongo inacheza. Kongo ilikuwa inacheza sijui na timu gani, ikafungwa hiyo siku. Na tulikuwa tunaswali, Kongo ilikuwa inacheza alfajiri. Ikasema kuna watu, kuna viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, tauhidi ya vitendo, tauhidi ya majina na sifa za Mungu, tauhidi ya nini? Ya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, ndio hizi ambazo tunazifanya. Suala la 46 linasema ma huwa tauhidi rububia? Tauhidi rububia ni nini? Ni kuitakidi ya kuwa Mwenyezi Mungu huwa Rabbu, ndio mlezi. Waislamu, kama Mungu akutulea tutaishi, wallahi nakuwa pia. Wewe fikirieni tu, kila mtu yuko na pesa, unatumika unapata pesa. Sasa wewe ujiulize, hizi pesa zenye unakulaga ndo zenye zinaenea ule mshahara wako? Ulizeni wafanyakazi, wataona pesa zenye unalipa sio zenye unakula. Ingelikuwa zenye unalipwa ndo zenye unakula, wallahi ungekufa. Lakini kwa sababu masala ya kuishi haviko kwenye hiyo, unamfukuza mtu kazi, anakula kesho. Ni vitu gani? Kwa nini yale sasa? So, hivi ni tofauti na vile ambavyo Mungu alipanga. Mungu alisema tutaishi, tutakula. Sasa wewe usizani kama utakata riziki ya mtu kwa kumfukuza, hakuna. Au kazi kuisha, hakuna. Kama zingelikuwa zinaisha ndo maisha yanaisha, wangeisha, sio hivyo? Wangeisha. Lakini kwa sababu pesa hazina uhusiano na maisha yetu, ni sababu, lakini kuwa ndo zinatupa haya maisha riziki. Allah subhanahu wa ta'ala alijalia maisha ni mambo ya yeye na wewe. Wanakupa unakosa, wanakupa unaishi, wanakata unaishi. Ah, Allah ni mlezi. Waislamu, Allah ndo anatulea. Matajiri na maskini sote tunalelewa na Allah, na ndio maana hapa wallahi, kama patapatikana matajiri tu ulimwenguni watafuka wanakufa wote, haiwezekani. Sasa watajuaje kama ni matajiri? Ili uwe tajiri lazima pawe maskini. Sasa hakuna mambo ya kutishia na tishia, sio natutisha ili wawe matajiri wao.
Wewe ulijuagaje kama uko mwanaume? Nilijuaje? Ni kwa sababu pako wanawake. Wale wanawake ndio kumbe sisi tuko wanaume, na wale ni wanawake. Na bila maskini huyo watajiri wangejua kama ni matajiri. Ndio tunategemeana. Allah aliweka uhusiano mkubwa sana, alaka watida. Uislamu hakuna jeneza lina mapine. Lipo? Halipo. Na matajiri wanahitaji wa kubebewa, wabebwe, jeneza libebwe. Mimi Mungu unarakiza. Unajua Mwenyezi Mungu alinipa kitu, nikiendaga fasi naweza nikakaa niko natizama, najiuliza kwa nini hiki kitu. Mimi toka nikalie naenda kuzika narudi naenda kuzika, sijaonaga tajiri anaingia mle mwanadamu. Mimi nishaga muona mzee umenitangulia umri, unaweza kaniza wewe shaga muona tajiri, unawajua anaingia mle mwanadamu. Nafikiria kwa nini hawana uwezo wa kufanya, haiwezekani, kwa sababu wanatutegemea na sisi. Hakuna jeneza liko na mapine. Ndio maana tajiri, mtoto wa tajiri akifa, mtoto wa tajiri unamsikia anakwenda Sudi, Sudi yuko wapi? Mpigieni Sudi simu. Sudi, chukua taksi yoyote hiyo siku, watu wanakuwaga wafalme. Chukua taksi yoyote ile, mimi nalipa. Bifanye na wewe. Siende aoshe maiti yake. Yende akaoshe maiti yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi ni kazi zetu sisi. Mimi sijawahi kumuona mtu yuko na mkasi, yuko na kata sanda tajiri. Kwanza hawabijui, wanabijulia. Sasa tukifanya manifestation wai maskini wote tusiwakatii sana, inakuwaje? Hawatazikwa, hawazikwi wallahi. Ndio maana hakuna maisha ya yeti watu wanajitosheleza duniani. Mnaona Saudia, nilikuwa nikienda Baqi naenda kutizama, nikisalie tu naenda kutizama wana kila saa ni kwenda kupeleka watu kuzika kila swala. Ukienda ukiswalia msikiti wa Mtume lazima makaburi na msikiti wa Mtume, mnaona kama msikiti wa barabara ya 24 na makaburi na nini, msikiti huyu makaburi ndio yako kama kwa ule huko, yani kuruka tu na miguu wanalibeba jeneza na kwenda. Sasa ukienda, mimi natizama wale wenye wanapokea maiti wanaweka nini kokoto na nini juu inakuwa ni matafari matafari manini. Wale ni wale wa Pakistan wamechakarika. Sasa niko najiuliza hawa si ndio wanavaga vile vile Wasaudi wanavaga kanzu, wanavaa kanzu, unasema mtu huyu amevaa. Mtu unatazama hichi kitambaa, mimi naweza, sio kanzu ya kawaida. Wako wapi? Hakuna, hakuna, wote wako juu. Tunategemeana, hakuna mtu anajitosheleza. Huyu ndio uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndio uumbaji wa Allah. Ndio maana tusitishani. Namsikia jamani, mwiteni ule mzee bana, mwambieni ule mzee yuko wapi? Nani anaitwa gani tena? Aka katabia kakuwa mnasema amekufa kufa, sio katabia kazuri. Ule mzee tunamtegemea sana. Huyu ni mzee nani? Ule mwenye alifanyaga kile kitu, Mungu tu amsamee madhambi yake, asirudi tena. Huyu mtu ana sawabu ambazo hakuna hata umoja iko nazo. Mnaweza pimeni kama mnaweza, sawabu zake mtaziweza, lakini tizama maisha yake anapitaga maskini tu hivi, wenye kumjua ni wachache, aqallu min alqalil, lakini anabeba umma mzima. Ukitaka kujua pima ufe au mtu afe katika familia yako, ndio utajua kama ule mtu ana umuhimu. Unamtafutaga msimu, kama ijapita inakuwa shida. Yuko wapi mzee Alidi? Yuko wapi? Umemkosa Sudi. Wana umuhimu uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, kisha ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala. Usithubutu kumuingiza kiumbe katika ibada za Mwenyezi Mungu. Swala ni yake Allah, Tutaswali kwa sababu amesema tuswali, hatutaswali kwa sababu ya binadamu, kwa sababu tumeambiwa na washirikina. La, tutaswali kwa sababu Allah akasema tuswali. Kwa hiyo hapa wamesema aje ya kuwa yeye ndio huwa rabbu, rabbu ni mlezi, almutafarridu bil khalqi, na yeye ndio umoja katika kuumba. Kuumba, mnaona jinsi tunaumba kila kitu katika mwili wako kina kazi kinafanya. Hizi nyusi hizi ni nyusi hizi zina kazi yao. Ndio maana ni mara chache sana kwenye jicho, kwa sababu zina ukuta Mungu kauweka. We toa sasa, we igiza wasanii utoe uone jinsi utafanana. Nyani si nyani, inakuwa vurugu. Allah uumbaji wake wa riziki na riziki ndio hayo tumewambia, tajiri anakula na maskini anakula, si wote tutakula. Mwanzo sasa mtajua wenye mtasema, lakini sisi tunakula, wamaskini wanakula na matajiri wanakula, kisha sote tunaamka. Sawa, tunaamka. Kisha watadbir, upangiliaji. Yeye ndo anapangilia hii dunia. Wewe unataka tupange hivi, demi visio ve, nani sijui dunia itakuwaga hivi. Mungu anakataa, haitakuwa gisi unataka. Alladhi rabba jamia alkhalqi binni'am, alilea viumbe vyote kwa neema. Allah subhanahu wa ta'ala, vyote vyote. Makafiri anawapa chakula na mishahara mikubwa mikubwa na magari ya kisasa, Allah anawapa. Warabba khawaisa khalqihi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaweka vitu ambavyo ni khawas, vitu ambavyo ni special viko kwa binadamu kama masikio, mapua, macho na nini. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia watu khawas, watu special ambao ni tofauti na wengine kama manabii na wafuasi wa manabii, watba'uhum bil aqaid sahiha, na wafuasi wa manabii katika itikadi sahihi, wal akhlaqi aljamila, na tabia nzuri, wal ulumi nafia, na elimu yenye manufaa, wal amalu saliha, na amali nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala aliweka huyo mpangilio. Jamani, fanyeni hichi mtapata hichi, tendeni wema muishi hivi hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mpangiliaji wa yote hayo. Liwadhina almuadhin inshallah.